Februari hii kama utakuwa hauna timu kwa ratiba ilivyo na haujajiandaa vizuri, huenda ukajikuta kwenye mbio za ubingwa haumo tena. Yes, yani hiyo ni fact, wala sio yani hiyo ni fact kabisa, kwa sababu kutoka tarehe 2 mpaka unafika tarehe hiyo 17 una mechi hapo unacheza zaidi ya ngapi hapo?
Kama hujakaa vizuri, kuangalia.
Ya 5. Zaidi ya mechi 5. Kwa sababu hapo tu peke yake Viporo 1 Dodoma 2, Kagera 1 Dodoma 2, Mashujaa 3, 4 Prison hiyo, umeelewa? 4 Prison unakuja kucheza na KMC 5 point 15. Na bahati mbaya hapa ni back to back. Masaa 72 kweli. Hizo sio mchongo, masaa 72 kweli. Kwa hiyo ni back to back. Unapiga mechi Jumatatu, unapumzika, inawezekana Jumatano unatwanga tena. Umeelewa? Kwa hiyo kama hauna timu ya kuweza kuhimili hii mikiki mikiki hapa, huenda ukajikuta kwenye mbio za ubingwa haumo tena. Na sisi kama Yanga hatupendi tusiwemo kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Yanga, ligi imerudi na imerudi kwa moto kweli kweli. Inarudi kwa ugumu sana. Tukiwa tuwe wamoja, tushirikiane, kila mmoja play part yake. Najua wachezaji sasa hivi wako Avic Town wanaendelea kujiandaa. Technical staff inaandaa mpango mzuri wa kuiendea au mwezi wa pili, plus michezo yetu ya kimataifa ambayo ipo huko ndani. Kuna mpango mizuri ambayo pia viongozi tunaiandaa in terms of logistic ya timu kusafiri, bonus za hapa na pale, lakini pia kwa wanachama wetu sasa nanyi kuplay part yenu. Namba moja ni kuhakikisha mnaisupport team kwenye kila kiwanja ambacho itakwenda. Namba mbili ni kuhakikisha na wewe sasa unakuwa sehemu ya zile operations za club za kila siku. Unasaidia viongozi kuweza kupanga bonus nzuri, kuweza kusafiri vizuri, kupata hoteli nzuri. Kwa hiyo hapa ligi iliporudi, kila mwana Yanga ana jukumu la kufanya. Kwa hiyo tushirikiane kama wana Yanga, tuwe pamoja, na ninaamini inshallah huu utakuwa pia msimu mwingine mzuri kwetu sisi. Joseph Guede atambulishwa kwenu mashabiki na wanachama pale Azam Complex. Kwa hiyo hauji tu kuitazama mechi ya Yanga na Housing, unakuja pia kuitazama mechi na kumuona mshambuliaji mpya Young Africans Joseph Guede, ambaye sasa atatua pale, atatusalimia. Tutakuwa kuna session pale ya kupiga piga selfie, lazima kidogo piga piga selfie kidogo na wanachama, yes, tufurahi pamoja. Kwa hiyo nikukaribishe Azam Complex, tunakwenda kukutana na Housing, lakini unakwenda pia kumuona Joseph Guede. Wewe umepata bahati umemuona hapa leo.
Nimemuona.
Waelezee wa Tanzania, waelezee wa Tanzania.
Mtu nimemuona kaenda hewani kiasi.
Sio kiasi, kiasi.
Ile sio kiasi.
Sio kiasi. Kiasi kipoje?
Yaani kwamba sio mrefu kupitiliza.
Wewe kitu kirefu ni nini kama sio mnazi?
Kuna watu wengine ukiangalia sema huyu mrefu.
Okay. Kwa hiyo kama nani hivi, kama nani?
Kwa nimemuona mtu fulani hivi.
Mtu fulani hivi.
Yaani ni mtu anaelezeka.
Sasa uzuri wewe namba za simu za mabeki wa ligi kuu unazo kwa sababu unaongeaga nao.
Mabeki.
Unajua wewe umekuwa mtu wa kwanza kumuona Joseph Guede. Na tumekublock, hujapiga hata picha hapo. Tumekuzuia.
Mimi si unajua mimi sio mambo yangu.
Hamna, tumekuzuia hujapata picha. Maana ulikuwa unahangaika pale.
Kwa nini kuna ndani nipige picha?
Tukakupiga block jeni usipige hata picha. Tukakupokonya simu, tukazima kamera, hamna kupiga picha.
Kwa tuliwasha na kamera.
Kwa leo una ushahidi wa macho tu. Yaani utasema nimemuona picha yake, hauna. Tulikublock hapa. Guede anakwenda kuonekana Azam Complex kwa mara ya kwanza. Mashabiki unajua watu wanauliza mbona ametua, hatujaona picha, hatujaona zile picha zenu zikimtambulisha, hatujaona wapi na nini.
Kimya kimya.
Tumechange gear kidogo sasa hivi. Change gear.
Mabadiliko.
Kwa hiyo tunavyoendaga airport kupokea wachezaji wetu, tunaporudi nao Avic Town, jicho la husda linakuwa nyingi pale katikati. Husda ni nyingi na nini na nini na nini. Kwa hiyo nataka huyu mtu tufanye kama surprise hivi, wamuone. Lakini ana train kule Avic na kuna ulinzi mkali kule. Anafanya mazoezi lakini ulinzi ni mkali, huwezi kupiga hata picha. Na tumefunga mtambo pale Avic Town. Ukipiga picha na simu, wakati unapiga mbele, automatic simu yako inajipiga selfie, unajiona wewe. Usicheke, Avic pazito sasa hivi.
Pazito sana.
Yaani tumetia ulinzi pale, yani ukifika unataka kuchukua habari zetu, ukawa na simu yako unataka kurekodi, automatic ile kamera ya mbele na ya nyuma inaziba, inakuja kamera ya mbele. Wewe unajirekodi mwenyewe, huwezi kumuona Joseph Guede. Ndio ulinzi tulioimarisha pale. Ukija na kamera yako kama hivi una shoot mazoezi ya Yanga, automatic tuna detect kwamba kwa sisi kwenye chumba
Kwa mna kazi ya ziada pia kuangalia nani ambaye amekuja, vipi mzuie kifaa chake.
ndio ulinzi tumeimarisha Kwa hiyo ukiwasha tu kamera ina detect kule kwenye chumba chetu cha mawasiliano. Kwa hiyo within a second sisi tunafanya mambo yetu sasa. Tunatoa picha yako, tunakuletea picha ya harusi.
Ya harusi.
Kwa hiyo unakuja mazoezi lakini unaona harusi. Bwana mtu akata keki na nini, kwa hiyo wewe huwezi.
Maharusi wanaingia ukumbini.
Kwa hiyo ukija tukifunga kamera ina detect inatuambia. Kwa hiyo ulivyowasha within a second, yani ikitenga fuma na kufumbua tu hivi. Hakuna masinaona Joseph hajaonekana. Wewe mwanaume yule ana kama siku ngapi? Ana wiki sasa hivi, ana train pale Avic.
Wiki imefika.
Ana train pale Avic. Hamna aliyejua katuaje? Hamna aliyejua nini? Chuma tumekihifadhi pale Avic Town. Na hamna alipiga hata picha hata moja. Ndio huyu Guede hamna.
Sasa haya, huyo Guede nani utambulisho wake utakuwa namna gani? Kwa sababu ile Mapinduzi Cup Augustine Okrah tuliona, na kuna baadhi ya watu wakasema oh, wanatambulisha mchezaji kwenye jeneza, sisi hatutambulishi mchezaji kwenye jeneza. Hii vipi?
Na hiyo ndio tofauti ya Yanga na timu nyingine. Sisi unajua tupo kwenye kila siku kuumiza kichwa, kuipaisha brand yetu, kuuza creativity ambayo tuko nayo. Hii club imeajiri vijana. One of the strength ya vijana ni kuwa na mawazo mapya kila siku. Creativity yako unaiwekaje? Unanielewa? Kwa sisi tukio la Augustine Okrah, yule anaitwa Magic Man, tulijaribu kutegemea nickname yake tutengeneze utambulisho na ilienda vizuri. Kwenye magic yoyote lazima kuna, hata sasa hivi ukiingia YouTube, ukiingia Google, wako watu wengi ambao wanajaribu kuwa challenge magician. Ah, hicho kitu wewe, hicho kisoda ulikificha nyuma, unajua. Lakini unachokiona pale kwa mara ya kwanza ndio magic. Alafu baadaye utaona mwenye, behind the scene kumbe aliingizwa hapa, kumbe ilikuwa hivi. Lakini unachokiona kinachoportray mara ya kwanza ndio magic. Tukafanikisha. Huyu Guede mpaka sasa hivi hujui anafananaje. Kwa utambulisho wake pia ni exclusive.
Kwa sura mtazamaji sasa.
Si ajui, wewe unajua. Yaani wewe umeniharibia mambo yangu leo wewe. Hawajui anafananaje. Kwa hiyo tutakuja na utambulisho ambao watu pia wataenjoy kumuona Joseph Guede. Creativity hapa imelala hapa. Ubunifu hapa umelala. Alafu hapa ukiangalia Yanga, ukiingia sasa hivi kuna watu wengi ambao wanaofikiria, wanakuwa na mawazo tofauti tofauti. Tuko mbali wallahi. Kikubwa ni watu waje kwa wingi Azam Complex. Basi.
Bila shaka mmejipanga kuhakikisha ya kwamba kila mechi mnakwenda kufanya vizuri kama mara nyingi ambavyo huwa mnafanya. Na kwa upande wa wachezaji labda hali zikoje huko, benchi la ufundi na maandalizi ambayo yanaendelea?
Wachezaji bwana, wachezaji wote wako vizuri. Kempi yetu inawamiss wachezaji kama Aziz Ki na Diarra ambao majukumu ya timu ya taifa, lakini nimeona Kennedy Musonda amewahi mapema kujoin kwenye timu, maana yake amekuwa na level kubwa ya uweledi wa kazi yake. Tunaona timu zingine, timu inatolewa weekend, mtu kwenye klabu yake anacheza. Umeona kama Inaki Williams, Ghana imetolewa 2 days later amecheza kwenye klabu yake Athletic Bilbao na kafunga. Umeona Dede Andre Ayew, timu imetolewa fast akaenda kwenye klabu yake, kaenda kuperform. Kwa hiyo hata Musonda Zambia imetolewa immediately ametua Tanzania. Ziko klabu nyingine mpaka leo hawaoni wachezaji wao wa AFCON wako wapi ambao wametolewa. Lakini sisi immediately mchezaji anawahi kwa sababu anatambua nipo kwenye klabu kubwa ambayo weledi ni kipaumbele. Yes. Kwa hiyo tunakuendelea vizuri sana. Na tunaamini tutakuwa na msimu mzuri sana. Mimi nimeangalia timu yetu, nimeangalia maboresho. Mimi najua mpira. Ndio tofauti yangu na watu. Mimi kabla sijaongea nishafanya tathmini ya kimpira. 80% kujiridhisha na kuja kukwambia Jeni, sasa hivi Yanga tuna timu kweli. Yaani nimeitazama timu mazoezini, nimeangalia nyongeza ya wachezaji, nimemwangalia Guede amekuja, nimemwangalia Augustine Okrah brand zake, nimemuona Pacome, tuna timu. Yanga tuna timu kweli. Kwambia kuna timu, yani timu ambayo sasa hivi mechi yetu inayokuja na Belouizdad, yani nipo comfortable. Yaani kwamba Yanga tunakwenda kwenye mechi kweli. Yaani nipo comfortable, timu naitazama hivi kutoka goalkeeper, idara ya ulinzi, midfielders, unaangalia wingers, unaangalia strikers. Yaani timu imesheheni ubora. Sasa hiyo inakuwa. Alafu ubora wa timu sio 11 unaoanza. Ubora wa timu unaangalia 11 yako, unaangalia backup yako, unaangalia ambao, yaani una picha kubwa unaiona. Unasema sasa timu mimi na timu mtu anawaza first 11 au anawaza mchezaji mmoja. Timu unafanya tathmini yote. Kwamba goalkeeper wangu huyu ikitokea ameumia itakuwaje? Fullback yangu huyu, kwa mfano sasa sisi goalkeeper akiumia Diarra, unajua kuna Msheri yuko pale. Akiumia Yao, unajua kuna Kibwana. Top fullback yuko pale. Akiumia Lomalisa, unajua kuna Kibabage. Top. Unaelewa? Yaani unaweza kama aanze Kibabage kesho aanze Lomalisa. Hapa katikati kuna Gift Fred. Alafu njoo kwenye midfield. Yaani kila eneo, kwa mimi nikwambia nina timu nafanya tathmini pana ya kimpira. Kwamba hata siku nikimkosa fulani. Si umeona hapa sisi ligi inarudi. Azizi yuko zake AFCON, Diarra yuko zake AFCON. Hatuna wasiwasi. Naomba lete mechi hizo. Sisi tutacheza. Hatuna. Lakini kuna timu hapa angekosa wachezaji wao mmoja tu, sio mmoja tu. Mmoja tu, mmoja.
Mbona Yupo mmoja ambaye hayupo na wanakubali wanacheza.
Wewe ndugu yangu, hujui yanaendelea chini ya carpet, tuulize sisi tunayajua. Watu sasa hivi wanazugazuga, hatuna uwanja, kumbe hawataki kucheza.
Tayari muona ni Azam Complex.
Wameshakubali Azam, wametangaza.
Tayari nimeona Azam Complex Chamazi.
Sasa pale hawezi kushinda wao. Si nilisikia wanasema Azam sisi kuna hujuma hatuwezi kushinda. Kuwa na jeuri una kwako, yani huwezi kuwa mpangaji ukawa na jeuri, tala nje. Kuwa na jeuri una kwako, wewe unaisumbua nchi huna pa kulala. Jenga uwanja wako usumbue watu, unachagua chagua. Jenga uwanja wako. Ndio maana engineer Hersi hapa sasa hizi, umeona ofisini hapa anapambana, anaumiza kichwa ndani ya muda mfupi huu kweli Yanga iwe na uwanja kama alivyoahidi. Engineer sio mwanasiasa. Ali promise Yanga tutakuwa na uwanja na jeni, yani sitaki kuambia tu vitu vyote hapa. Tutakuwa na uwanja inshallah kabla engineer hajamaliza muda wake madaraka. Huu si mwaka pili ameingia, sababu miaka miwili. Yanga atakuwa na stadium yetu pale Kaunda. Bonge moja ya stadium pale. Hao ndio viongozi wanatakiwa tuwe nao. Sio pa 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 fu unakula kona. Huna pakulala. Unakuwa jeuri kwenye nyumba. Chumba hichi, chumba hichi kina panya wengi sitaki hichi. Humu mende nao humu kuna vuja. Mimi nataka su gypsum ya hivi. Niwekee tiles, jenga kwako.
Sio kwako hiyo.
Sio kwako eh. Oh, hapa kuna hujuma, hujuma. Kacheze Bunju. Kama wameenda Azam eh. Waje sasa Azam Complex, uwanja wa Yanga
Kwenda kucheza na wapo hapo hapo. Kesho yake.
pale. Unajua Azam, ukiondoa Azam Football Club ambao ndio anaumiliki ule uwanja, timu nyingine inaongoza kuupendesha ule uwanja pale ni Yanga. Kwa in terms of burudani. Yes, na sisi Yanga tuna matokeo mazuri sana pale Azam. Yaani kuna Azam Football Club ambao ndio wanamiliki wa uwanja, alafu kuna Yanga ambao ina udecorate ule uwanja. Yaani wenyewe Azam wakisikia Yanga ya kucheza, Azam wenyewe wanafurahia.
Pamba.
Wallahi inakuwa pia.
Kama mnakwenda kuupamba ule uwanja unapendeza.
Yaani Azam wenyewe yes, kama yaani leo uwanja wetu utaonekana quality ya pitch kwenye pasi. Sababu unaweza kusema uwanja una pitch inaruhusu pasi kutembea na anapiga hiyo pasi. Amehitaji Khalid Aucho aje. Kwa hiyo Azam wenyewe wakisikia Yanga anacheza Azam Complex, Azam wenyewe wanafurahi. Roho zao zinasuzika. Leo tunakwenda kuona matunda ya uwekezaji tuliofanya. Mpira utatembea. Hata zile billboard ambazo zinabadilika sasa hivi, unaona zile LED zile haziwezi kuwa na mileage kubwa kama kule Hakatizi Okra kule. Au Pacome au Max apite pap. Kwa Max alikuwa anapita kule au Skudu kapiga kasa billboard inaonekana. Kwa wazungu, bwana kumbe ule uwanja una LED zile billboard. Kuna vitu vingi pia, kuna mileage pale. Kwa hiyo wenye uwanja wenyewe wakazi wa Mbande wenyewe wanafurahia kwamba Yanga anakuja. Chamazi bana Yanga. Yaani sasa hivi kipande kile cha Mbagala chote kina enjoy Yanga akiwa kule. Na tuwaambie Azam, uzi mliofunga kazieni hapo hapo. Mtu akileta jeuri mwambie katafute pa kucheza.